Ni Hotbiz tena, Hotbiz Media tena, tukiwa tunaendelea kukiwasha kuhusiana na michezo, burudani pamoja na mambo mengi sana ya kijamii, na imekuwa ni kawaida yetu kuwa na wageni mbalimbali, wana michezo, wanasiasa, lakini pia mashabiki mbalimbali, na leo tunaye mshabiki mkubwa kabisa wa Simba Sport Club, Mama wa Fimbo almaarufu kama Mama Simba, wengi wanapenda kumwita hivyo. Pale Zanzibar tuliona alikwenda akiwa amebeba chungu chake kichwani, akiwa amebeba mtungi, hatujui ule mtungi ulikuwa na maji au ulikuwa na nini, lakini atatueleza mambo mengi sana kwa sababu ametutembelea katika himaya yetu katika Hotbiz HQ makao makuu hapa mapema sana siku ya leo. Mama wa Simba, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari ya mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri. Amina.
Naona umependeza huku vizuri kabisa. Lakini Mama Simba, tuongelee bwana, tuongelee Simba, Simba yetu bwana, tuongelee Simba yetu kwa maana sisi wote ni Watanzania na timu zote ni za kwetu. Yanga ya kwetu, Simba ya kwetu, Azam ya kwetu, Mashujaa pia ya kwetu, wale kadhalika. Tuongelee hayo. Na kuhusiana na Simba tumeona kabisa kwamba mmezidi kushusha vyuma, mmezidi kabisa, vyuma vimeshuka. Tumemwona Nickson Kibabage akiwa na Jimwambafai kusema kuwa Simba ni timu ya ndoto yake. Hatujui kaona nini mpaka kusema hivyo, lakini tumeona kwa lisali moja lililopita tumesikia kwamba naye Triple C Clatous Chota Chama pia ameingia rasmi kabisa Simba Sport Club. Unahisi watakuja kuleta mabadiliko yale ambayo Simba wanayoyatamani kuyafikia kuhusiana na furaha yao Simba, kama nyinyi wafia timu kabisa, ili mpate furaha, Simba ishinde, ifanye vizuri? Unahisi hawa wanaokuja sasa wanakuja kuleta furaha pale katika Simba Sport Club?
Hili ni swali umeniuliza, nashukuru. Jambo la kwanza, maana nimeshaongea jana, nimeongea mengi sana kuhusiana na timu.
Ndio.
Lakini kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie. Kumbuka hata ukileta Messi, hata ukileta Ronaldo, hata ukileta nani, kama timu haijakaa vizuri ni sawasawa na bure. Chama hii ni mara ya tatu anarudishwa,
Ndio. Ndio. Mara ya tatu.
mara ya tatu tunahesabu mara ya tatu.
Sawa.
Sijajua kwa sababu tajiri ndo anayefahamu kilichomo ndani ya Chama. Lakini jambo la kwanza ambalo nashangaa mimi au nalifuatilia mpaka nimefikia kipindi cha kuja hapa, naomba Watanzania wote, mashabiki, wanachama na wasio wanachama, wanaoniangalia kwa sasa na wanaonisikiliza kwa sasa,
Ndio.
naomba wanisikilize kwa makini. Nadhani naweza nikaongea, naomba niwatake radhi Watanzania na viongozi wa Simba, Mo na wote.
Sawa. Ndio.
Takapoongea labda nimekosea, naomba mnisamee. Ni kwa sababu mimi mwenyewe naumia.
Sawa.
Mo ameshasajili kwa muda mrefu, analeta wana wachezaji hawa, analeta makocha, lakini namnukuu Dewji, baba mwenyewe,
Ndio. Sawa. Rais wa heshima
baba yake na Mo Dewji.
Azim Dewji, sawa.
Kuna wakati kuna kocha alikuwa aliletwa, alikuwa kama sisahau, nitasahau jina, alikuwa ni nani huyu? Alitoka Kenya. Alikuwa anaitwa nani huyu? Alipotoka paka akaja Benchika.
Alitoka Kenya.
Alikuwa anafundisha timu moja ya Kenya. Alipotoka yeye akaja Benchika. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa mwembamba hivi. Mmemsahau?
Msahau kidogo.
Alipotoka yule sio Uchebe.
Unasema alitoka Kenya.
Alikuwa anafundisha timu ya, sijui ilikuwa inaitwaje ile timu ilitoka Kenya, ilikuwa ni Kenya. Sasa Mo Dewji, Dewji mwenyewe akasema niliposikia kuna kocha analetwa, nikasema ni kocha katoka labda Manchester, sijui wapi. Kumbe kuja kusikia ameleta kocha ndo huyu hapa.
Mm.
Alizungumza yeye na mnukuu. Sasa na mimi nataka niongelee hapo kwenye makocha.
Mhm.
Kila kocha anayekuja anakataa mchezaji, anataka wachezaji wake. Kila kocha anayekuja anataka wachezaji wake.
Ndio.
Sasa hao wachezaji, hiyo timu inatengenezwa au sisi ndo tumetengenezwa kwa ajili ya kutafuta wachezaji, kununua wachezaji yani wale wanaotengeneza wachezaji, sisi ndo tumefanyika ndo wanunuzi wa wachezaji. Yani ndo kama pale tunasema sisi ndo tunaye wagawa utamu. Sasa ndo tuizungumzie hivyo kwa lugha nyingine, wagawa utamu sasa.
Do. Wagawa utamu wamekuwa wagawa
Yani sisi ndo tumekuwa special kwa ajili, yani kila mchezaji sisi ndo tunatakiwa tumpate kila mchezaji sehemu yoyote alipo. Sasa tutafika mpaka wapi? Maana makocha kila siku tunabadilisha, na leo naona zinapigwa kelele, naona hawajazungumza, lakini naona kuna wengine wanawazungumzia hao makocha.
Ndio. Na inawaumiza sana hiyo ya kubadilisha makocha mara kwa mara.
Sasa sijajua viongozi wetu hao ambao tunawapigia kelele ndio wanampa ushauri Mo, au Mo ana skauti yake kwa ajili ya wachezaji wa makocha, au ana ni vipi? Mimi maana yani mpaka umeona nimefika hapa, nataka niulize maswali. Nimejiuliza maswali ndani mpaka nimekosa, nimeshindwa kusema kwamba labda mimi nitoke hapa nibwatuke niongelee kwenye hapana, imeshindikana. Kasema sasa nije nizungumze, kwa sababu nikipigia mahesabu yule kocha aliyeondoka huyu Pantev tulimpiga ndani nje,
Mm. Ndio. Sawa.
tulimfunga, lakini tulishofurahia kwake sikijui. We kama mtu umemfunga ndani nje, leo yule kocha tena unaenda unamchukua, anakuwa kocha wako. Kama ndo utaalamu wa ulivyo vile, mimi kwa sababu nauliza, sijui, nimeuliza. Na ninapouliza hivi, nauliza sio kwamba nafurahia, yani ina maana nina huzuni mkubwa sana.
Ndio.
Huyu ametoka, amekuja huyu. Huyu tulimpiga hapa, kocha huyu, kule tukatoka draw.
Sawa.
Sasa Mo Dewji mwenyewe baba unayesafiri na timu, nadhani ananisikia. Ndio makocha hawa uliowazungumzia kwamba nilifikiria mmeleta kocha kumtoa, mlipokuwa mnampa sifa mnafanya nini, nifikiri kwamba mmemtoa Manchester, kumbe ni kocha huyu. Sasa baba yeye labda yaweza kuwa wanamshirikisha au amshirikishi, mimi sijui, lakini na yeye baba anaona, kwa sababu na yeye ni mtoto wake, na lazima na yeye awe na uchungu, kwani si ni pesa zinazotoka.
Kwa maana hiyo Mama Simba unamaanisha kuwa wachezaji ambao tuliosikia wakiwa wametangazwa rasmi kabisa kwamba ujio wao wapo Simba, kwa maana ya Nickson Kibabage pamoja na Chota Chama, bado hawapo kwenye falsafa zenu wana Simba, kwa maana wale hawatoshi.
Mimi kwa siku ya leo sikuja kwa ajili ya kuchambua mchezaji, sipo kwa ajili ya kuchambua mchezaji au kuchambua labda nini. Ndio maana nauliza, labda wao viongozi katika kukaa wameona kwamba kila siku tuwe tunabadilisha wachezaji, leo huyu, lakini tunaweza tukazungumzia viongozi tu, kwani viongozi ndio wanatoa hela? Anayetoa hela si ni Mo? Kwani yeye hapati uchungu au hatoi pesa?
Anatoa.
Tangu tumeanza kutengeneza timu, kila kocha, ina maana tuseme kwamba makocha na wao tumeingia kwenye mfumo wao.